Yake sio kigezo cha kuonyesha kwamba una performance nzuri katika mchezo. Mi binafsi kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo nilimfuatilia Allan Okello katika mwezi huo, lakini pia namna ambavyo nilimfuatilia Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye aliweka rekodi ya tofauti kabisa ambayo haijawahi kuwekwa, kuwa man of the match michezo mitano mfululizo, alafu anakosa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi husika.
Haijawahi kuwekwa.
Ni swala la aibu na ni swala la kushangaza, swala la aibu na la kushangaza. Na mimi niliweka wazi zaidi kwa namna ambavyo Chama amekuwa na mchango kwenye huo mwezi Mei kwenye kikosi cha Simba. Chama alideserve direct pasipo kupepesa macho kuwa mchezaji bora wa mwezi husika. Kuhusu numbers sitaki kuingilia sana numbers. Tumezungumza kuhusu Allan Okello amefunga goli 9, assist 1, tumeelewana?
Lakini still Still utasema pia michezo ya Okello ni mingi.
Of course sio sababu ya nanio, kwa sababu wameangalia pia michezo, kwa sababu ukiangalia ratiba jinsi ilivyo kwa nyakati, huyu anaweza kucheza mitano, tushazungumza sana hilo swala, kwa maana timu zinapishana.
Au sio sababu ya
Mimi binafsi naweza kuzungumza kwamba ukiangalia consistency ambayo alikuwa nayo Chama kuanzia mchezo wa dabi mpaka mwezi unamalizika, Chama alikuwa ni mchezaji ambaye ana kiwango bora zaidi mpaka akafanikiwa kufunga goli la nini unaita Puskas.
Wewe naye kila siku mpaka uniulize nikiwa sipo.
Nitajua nani. Kwa hiyo Puskas.
Puskas, sema Puskas.
Kwa hiyo ukizungumza kuhusu Clatous binafsi, Chama amenyimwa tuzo yake ya halali kabisa, amedhulumiwa tuzo yake ya halali kabisa.
Amedhulumiwa.
Mwezi Mei ulikuwa unamuhusu Clatous Chota Chama, japokuwa Allan Okello ana numbers nzuri na sikatai kama ana numbers nzuri, lakini ukirudi terms of performance overall katika kikosi, Clatous Chota Chama alikuwa bora zaidi ya Allan Okello. Kwangu mimi ni aibu kuona mchezaji ambaye anakuwa man of the match michezo mitano mfululizo, na sio kwamba anabahatisha, alafu anakosa mchezaji bora wa mwezi husika.
Afu wa mwezi husika.
Yani man of the match michezo mitano mfululizo, man of the match, man of the match, man of the match, man of the match, alafu anakosa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi husika. Ni jambo ambalo linatia aibu. Kwa maana hiyo watu wa tuzo wakae watafakari, waangalie, waone namna gani ambavyo wanaweza kutoa hizi tuzo kwa usawa, waweze kutoa hizi tuzo kwa mtu ambaye anastahili, na wasitoe tuzo kwa sababu tu mtu ana numbers. Numbers peke yake kwangu mimi sio kigezo cha kumpa mtu tuzo. Tuzo peke yake ambaye inamfaa mchezaji mwenye numbers ni top scorer. Ingekuwa hivyo kwenye kila msimu, kwenye kila ligi, mfungaji bora ndio mchezaji bora wa ligi.
Ingekuwa hivyo.
Ingekuwa hivyo, ingekuwa mfungaji bora.
Maanake ndio maana kuna tuzo ya top scorer na tuzo ya MVP.
Vitu vili tofauti. Yaani mimi unajua mimi ni mtu ambaye napenda kutoa darasa. Watu wanapaswa kuelewa.
Teacher.
Watu wanapaswa kuelewa kwa maana tuzo pekee ambayo haina mangamngamu Kwenye numbers ni top scorer.
Kwenye namba.
Hiyo ni tuzo ya pekee. Assist bora sijui. Hiyo ni tuzo ya pekee. Lakini tukizungumza mchezaji bora
MVP,
hapo hatuzungumzi kuhusu numbers peke yake. Hatuzungumzi kuhusu namba, tunazungumza overall contribution ya mchezaji. Kila kitu ambacho anakifanya kwa mchezaji kwenye kiwanja, namna ambavyo kimekuwa kikisaidia timu. Ndio maana unamkuta Mbappe mfungaji bora wa Hispania La Liga, lakini kama ile mchezaji bora wa La Liga ni Lamine Yamal. Tumeona Haaland, Erling Haaland mchezaji bora, ni mfungaji bora wa EPL.
EPL.
Mchezaji bora wa EPL Bruno Fernandes.
Fernandes.
Numbers sio kigezo cha kuwa wewe ndo mchezaji bora, kwa sababu hii tuzo sio tuzo ya mfungaji bora.
Bora.
Watu wanapaswa kuelewa, yani tuzo hatuzungumzi kuhusu mfungaji bora hapa, tunazungumza kuhusu mchezaji bora.
Bora. Sio mfungaji bora.
Tumeelewana kidogo Diaga?
Mimi nakuelewa.
Hapo hatuzungumzi kuhusu mfungaji. Tungekuwa tunazungumza kuhusu mfungaji, Allan Okello kapiga goli zake 9.
Sasa ndio maana au tuseme hii tuzo ilikuwa mfungaji bora wa mwezi.
Labda mtuweke wazi.
Labda waseme hivyo.
Wakituweka wazi kwamba ilikuwa ni tuzo ya Mfungaji bora wa mwezi.
Mfungaji bora wa mwezi. Lakini kama mchezaji ambaye ameperform vizuri kwa ubora wake kwa mwezi.
Clatous Chota Chama alistahili. Clatous Chota Chama alistahili.
Ni kweli.
Alistahili.
Kama mtu unamwekea hapa, unamwekea mtu kuanzia numbers za mechi, unaweka numbers ambazo wamezipata kwa maana ya magoli yake 9 ya Okello na magoli ya Chama, contribution yao nzima pale ukiweka 9 kwa 10 ukapanga na zile tuzo pale. Sasa ndo nakuja hapa.
Sahihi.
5 mfululizo, 4 kwa nyakati tofauti. Kwa akili ya kawaida.
Unajua ndo maana huwaga nazungumza. Sometimes vitu vingi vinakosewa.
Au ni pressure.
Huenda kwa sababu pia ukijaribu kuangalia tuzo ya Allan Okello ilikuwa inaombwa sana mtandaoni.
Sio kwamba walikuwa wanadaiwa.
Wanadaiwa.
So walikuwa wanasema tu kwanza Kwa jana si unaona pale nimekuonesha tuzo za wanawake zimetoka.
Tunataka tuzo yetu. Watu wana comment chini.
Nikaambia tuzo zimetoka, nikaangalia nikasema hizi za wanawake, nikasema ngoja niingie kwenye comment nione waja.
Comment. Watu wanataka tuzo yao. Kwa maana in short kama Yanga waliomba tuzo kwa Allan Okello.
Mja anasema Aso waliomba, walidai. Wewe unaona walikuwa wanasema tunataka tuzo yetu.
Walidai. Tunataka tuzo yetu. Kweli walidai. Lakini sio tuzo ambayo Allan Okello alistahili.
Sasa mtu
Miongoni mwa tuzo ambayo kwangu mimi huenda ikaingia katika kwenye history, watu wameidiscuss sana na wameizungumza sana, ni tuzo ya
Mwezi huu Mei.
Mwezi Mei. Ni tuzo ambayo imezungumzwa sana. Sana imezungumzwa.
Kabla hata haijatoka.
Kabla haijatoka, kwa sababu level of performance ya wachezaji. Tutazungumza kuhusu Faisal, tunazungumza kuhusu Chama, tutazungumza kuhusu Allan Okello. Kwangu mimi wote waliperform vizuri.
wako na namba nzuri
Waliperform vizuri, walifunga goli fresh, lakini hatukuzungumza kuhusu magoli hapa.
Kuna
Hatuzungumzi kuhusu top scorers, tunazungumza kuhusu MVP wa mwezi husika, mchezaji bora wa mwezi husika. Mchezaji bora wa mwezi husika anaweza hata asiwe kiungo, asiwe mshambuliaji, akawa mlinda mlango. Kama hawa watu wa tuzo wataangalia zaidi kwenye numbers, tutasahau kuwaona walinzi kuwa wachezaji bora wa mwezi husika. Tutasahau pia kuona walinda mlango kuwa wachezaji bora wa mwezi husika kwa sababu tu wanaangalia numbers.
Kwa hiyo sasa
Kwa sababu mlinzi inaweza kufika msimu mzima akawaka kweli kweli asifunge goli hata hili.
Na ndio maana tumeshawahi kuona MVP beki.